Ufanye nini kama baba kujenga familia imara? Mambo gani ya kufanya kama baba ili uweze kujenga sasa familia imara? Kumbuka somo letu ni thamani, nguvu na nafasi ya baba ndani ya familia. Umeshajua kwamba anayeingia kwenye ndoa au anayetakiwa kuingia kwenye ndoa ni mwanaume au a man. Na tumeshajifunza kwamba a man is a person who is matured, is able and is noble. Na umeshaingia kwenye ndoa, tayari una mke, tayari una familia. As a matured man, as a noble man, as a man who is able, ufanye nini sasa ili kujenga familia imara? Jambo la kwanza, amua kuhusika kwa asilimia zote katika malezi na makuzi ya watoto wako. Kama baba, ili uweze kujenga familia imara, amua kuhusika kwa asilimia zote katika malezi na makuzi ya watoto wako. Kina baba ambao mko hapa, watumishi wa Mungu, nataka niwakumbushe leo kwamba kazi ya kulea mtoto sio kazi ya mama peke yake. Kazi ya kulea watoto wako sio kazi ya walimu shuleni peke yao. Kazi ya kulea watoto wako sio kazi ya bibi na babu. Haleluya. Ni kazi ambayo unatakiwa kuhusika 100%. Unatakiwa kuhusika asilimia zote. Ninatambua kwamba kuna exceptional cases. Ninatambua kwamba kuna mazingira yanaweza kutokea na baba asipatikane wakati wote. Lakini kama hayo mazingira hayajakupata, husika 100% katika malezi na makuzi ya watoto wako. Kina baba wengi tunafikiri kwa sababu nimeshalipa ada, kwa sababu nimeshanunua nguo, kwa sababu nimeshaleta chakula inatosha, tayari nimeshiriki. Hapana, kushiriki kwenye malezi na makuzi ya watoto wako ni zaidi ya kulipa school fees.
Amen.
Ni zaidi ya kununua nguo zao.
Amen.
Haleluya. Ni zaidi ya kuwaletea chakula nyumbani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 2 na mstari wa 16, Biblia inasema hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakamkuta Maria na Yosefu. Walimkuta nani jamani? Walimkuta nani?
Maria na Yosefu.
Walimkuta nani?
Maria na Yosefu.
Walimkuta nani?
Maria na
Maria na Yosefu. Hawakumkuta Maria peke yake. Hawakumkuta Yusufu peke yake. Walimkuta Maria na Yusufu. Na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Hawa ni wale wachungaji wameenda kumtazama mtoto baada ya kupewa taarifa za kuzaliwa na Yesu. Walipoenda kukatazama katoto kalikozaliwa, Biblia inasema walimkuta Maria, wakamkuta na nani? Ni mara ngapi tukienda kwenye nyumba kusalimia watu waliojifungua utamkuta baba pale? Mara nyingi utakuta mama peke yake. Lakini Biblia inasema wakati Maria amekuja kusalimiwa baada ya kujifungua, Biblia inasema walipofika pale walimkuta Maria na nani? Aha. Manake Yusufu alikuwepo pale akishiriki kubadilisha diapers. Yusufu alikuwepo pale akishiriki kuogesha mtoto. Na Yusufu, Biblia inasema tunajua alikuwepo kuanzia wakati wa mimba. Tangu mimba inatungwa yule baba alikuwepo pale. Kuna wakati akataka kumwacha yule dada, mbingu zikaingilia kati, wakamwambia Yusufu, don't try it.
Hallelujah.
Na akakaa.
Amen.
Luka sura ya 2 mstari wa 22. Biblia inasema ulipotimia wakati wa utakaso wake Maria kwa mujibu wa sheria za Musa, basi Yusufu na Maria walimpeleka mtoto Yerusalemu. Nani walimpeleka mtoto Yerusalemu? Yusufu na Maria. Walimpeleka kufanya nini? Biblia inasema walimpeleka kwenda kumweka wakfu. Ni mara ngapi tunaona watoto wakiwekwa wakfu hapa? Mara ngapi tunaona kina baba? Si tunaonaga ni kina mama wanaleta watoto wenyewe. Lakini tumwangalie huyu baba wa Biblia, Yusufu. Biblia inasema hata wakati mtoto wake anaenda kuwekwa wakfu, he was there. He was there.